Mheshimiwa Spika, utakubaliana nami pia kuwa katika kipindi hiki tumepanua sana uhuru wa habari na uhuru wa watu kutoa maoni yao. Wakati mwingine nalaumiwa sana, lakini naamini hakuna badala ya vyombo vya habari. Matatizo tuendelea kurekebishana tu. Panapotokea aliyekiuka mstari, taratibu zipo tu za kushughulika, kama ni gazeti, kama ni mwandishi, taratibu zake zipo. Tanzania kuna magazeti ya kila siku 16. Kati ya hayo ya serikali mawili, Daily News, Habari Leo. Hakuna uhuru wa habari. Lakini kuna magazeti ya kila wiki 62. Ijumaa, Sani, Wazi. Mawio. Kuna vituo vya redio 115 na vya televisheni 29. Serikali kituo chake cha redio kimoja na cha televisheni kimoja. Hakuna uhuru wa habari. Isitoshe, serikali haifanyi uhakiki wa habari kabla ya kuchapishwa na kuandikwa. There is no censorship. Na hatufanyi hivyo kwa sababu mimi naamini kwamba ustawi wa demokrasia hutegemea sana uhuru wa vyombo vya habari. Pili, kwa vile tunatambua manufaa ya vyombo vya habari kuelimisha jamii, kupambana na maovu na kuhimiza uwajibikaji. Pamoja na hayo, hatukusita wala kuchelea kuchukua hatua pale uhuru huo ulipotumiwa vibaya, pale uhuru huo ulipotumiwa kujaribu kutishia kuvuruga amani, umoja na usalama wa nchi yetu, pale uhuru huo ulipokiuka sheria za nchi. Huo ni wajibu wetu kikatiba ambao mimi na wenzangu tuliapa kuutimiza. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza uwazi na mawasiliano na wananchi, mwaka 2007 tulianzisha tovuti ya wananchi. Tovuti hiyo imeshapokea hoja 117,243. Kati ya hizo zilizohusu serikali 78,258 na zote zimeshughulikiwa. Katika kuboresha mfumo wa mawasiliano, Tanzania imeshahama kutoka mfumo wa analogia na kuingia kwenye mfumo wa digitali. Hii ni hatua kubwa muhimu kwa maendeleo ya tasnia ya habari za kielektroniki, jambo ambalo nasikitika kuwa hatukuweza kukamilisha ni utungaji wa sheria ya haki ya upatikanaji wa habari na sheria ya vyombo vya habari. Miswada imekamilika na kusoma mara ya kwanza hapa bungeni, lakini mchakato wake haukuweza kufikia mwisho. Tunawaachia wenzetu wajao washughulike nayo katika bunge la 11.